Tumsifu Yesu Kristo. Mtazamaji, tupo katika kanisa kuu la Mtakatifu Josefu, kanisa ambalo ni kathedrali ya Jimbo Kuu Katoliki Dar es Salaam. Ni masifu ya jioni ambapo maaskofu wasaidizi wateule wa Jimbo Kuu Katoliki Dar es Salaam ambao ni Askofu Henry Mchamungu na Stefano Musomba ambaye ni wa shirika la Mtakatifu Agustino wanakula kiapo cha uaminifu, lakini pia wanakiri imani kabla ya kuwekwa wakfu kuwa maaskofu wasaidizi wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Anayeongoza ibada hii ya masifu ya jioni ni Mhashamu Salutaris Libena wa Jimbo Katoliki Ifakara.
Anakuja kuhani, kuhani mkuu, alama na ishara ya Kristo, chunga kondoo. Chimbuko ni umoja, chimbuko ni upendo, matunda ni amani. Chimbuko ni umoja, chimbuko ni upendo, matunda ni amani. Wewe kuhani milele, umetakaswa, upo na kundi, chunga kondoo. Umetakaswa, upo na kundi, chunga kondoo. Nitafurahi.
Nitafurahi kwako Bwana, mimi mtumishi wako, nitafurahi kwako Bwana, mimi mtumishi wako, nitafurahi kwako Bwana, mimi mtumishi wako, nitafurahi kwako Bwana.
Tupige magoti.
Ee Bwana, umependa kuwateua watumishi wako Edwin Kanunu na Stefano Musomba wawe waandamizi wa mitume kama maaskofu wasaidizi katika Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Tunaomba uwajalie roho wa ushauri na nguvu, roho wa elimu na ibada, ili waliongoze kwa uaminifu taifa lako na kulijenga kanisa liwe ishara inayoonekana duniani. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu daima na milele.
Na sasa Askofu Salutaris Libena anatuongoza kwa ibada ya masifu ya jioni.
Saidia. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Mungu alituchagua katika mwanae, akatufanya tuwe wanawe.
Lakini siyahesabu maisha yangu kuwa kitu cha thamani kwangu kama kuumaliza mwendo wangu na huduma ile niliyopokea kwa Bwana Yesu, kuishuhudia habari njema ya neema ya Mungu. Jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe. Najua mimi ya kuwa baada ya kuondoka kwangu, mbwa mwitu wakali wataingia kwenu, wasilihurumie kundi. Tena katika ninyi wenyewe watainuka watu wakisema mapotovu, wawavute hao wanafunzi wawaandamie wao. Kwa hiyo kesheni mkikumbuka ya kwamba miaka mitatu usiku na mchana sikuacha kumuonya kila mtu kwa machozi. Basi sasa nawaweka katika mikono ya Mungu na kwa neno la neema yake ambalo laweza kuwajenga na kuwapa urithi pamoja nao wote waliotakaswa.
Ndugu wapendwa katika Kristo, ni jioni ya furaha tunapowasindikiza mapadre wetu Henry Mchamungu na Stefano Msomba ambao wameteuliwa kuwa maaskofu wasaidizi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam ili watoe viapo vyao mbele ya Mungu na mbele ya watu ambao watakuwa wakiwahudumia. Tunamshukuru Mungu kwa zawadi ambayo amelipatia kanisa la Tanzania. Jana kule Morogoro tulishuhudia makuu ya Mungu pale jimbo lile ambalo liliachwa tupu na askofu aliyestaafu, sasa limepata kiongozi mkuu katika nafsi ya Baba Askofu Lazarus Msimbe. Na leo tena na kesho tena kwa furaha kubwa tawasindikiza mababa hawa wateule wakipewa madaraka yote ya uaskofu, wakisaidiana na askofu mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam katika kuwahudumia watu wa Mungu waliopo katika jimbo hili. Tunamshukuru Mungu kwa sababu amejibu sala zetu. Tumeomba sana kwa ajili ya majimbo yale ambayo yalikuwa hayana mchungaji. Sasa tumepata Morogoro na tena wasaidizi wa kurahisisha kazi katika jimbo hili kubwa kuliko yote katika nchi yetu, na sasa tutawapata. Tuna kila haki ya kusema Mungu asante kwa zawadi ya wachungaji. Tunapofurahia zawadi hii, sisi ambao tumekuwa tukiomba tupate wachungaji hawa, wajibu wetu mkubwa ni kuwaweka katika sala zetu, kuwaombea, ni kuwasaidia watekeleze utume wao kikamilifu na kiaminifu. Tusiwe sababu ya wao kushindwa kutekeleza utume wao kwa ukaidi, kwa ufujo, kwa ugomvi au kwa sababu nyingine yoyote, kwamba wao tuwasaidie ili utumishi huu mzito wanaopokea au watakaopokea waweze kutekeleza vizuri sana. Nanyi mababa, somo letu Tuliosikia leo kutoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume ni sehemu ya hotuba ambayo Mtume Paulo alikuwa ametoa kwa wazee wa kanisa kule Efeso. Baada ya mizunguko miaka mitatu amemaliza, na sasa anafanya bidii ya kurudi Yerusalemu awai na Pentekoste kule. Anawaita hao ambao amewakabidhi kanisa na kuwapa maelekezo haya ambayo tumeyasikia katika somo hili. Katika sura hii ya 20 aya 24 tunasikia, lakini siyahesabu maisha yangu kuwa ni kitu cha thamani kama kuumaliza mwendo wangu na huduma ile niliyopokea kwa Bwana Yesu, kuishuhudia habari njema ya neema ya Mungu. Paulo ambaye historia yake tunaijua, akiwa mkereketwa, akimwamini Mungu kwa nguvu zake zote, alikuwa amekasirishwa sana na wale waliokuwa wakimwamini Yesu, akiamini kwamba kumwamini Yesu ni kuchafua umungu wa Mungu. Kuna Mungu wangapi? Yeye kama Wayahudi wengi wakikiri kwamba tazama, sikiliza Israeli, Bwana Mungu wako ndiye Bwana, ndiye mmoja, umpende kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote. Alijaribu kila alichoweza kuhakikisha kwamba jina Yesu halitajwi, halisikiki tena. Na ndiyo maana alikuwa akitafuta ruksa kwenda kuwafunga wote ambao walikuwa wanataja jina hili, mpaka pale ambapo ingekuwa hamu ya moyo wake jina hili limetoweka kabisa. Ni katika safari zake zenye nia hizo alipokutana na Yesu ana kwa ana, anapoangushwa na kuulizwa, mbona unaniudhi? Akishangaa, nani huyo mwenye nguvu hivi? Anakwenda akimtetea Mungu, nani huyo? Sasa anakwamisha safari yake, anakwamisha misheni yake. Akasikia, mimi ndiye Yesu unayeniudhi. Anaposhangaa anapewa maagizo kwamba aingie na atapata maelezo mengine. Na kutokana na tukio hilo, Paulo anakiri kwamba pale ndipo alipopokea ufunuo wote, alipomjua Yesu kinaganaga. Na kutoka pale sasa yeye kuishi ni Kristo. Yeye ameapa kumtangaza Kristo katika mazingira yoyote, na hamu ya moyo wake sasa watu wote wamkiri Kristo naye wapate wokovu. Ndicho anachoambia wazee wale anapowaacha kula Waefeso, kwamba yeye hajiangalii mwenyewe, haangalii yale huko alikotokea, ujumbe ule aliopewa na Yesu ambao ni wa kumtetea, ni wa kumtangaza kila mahali. Nanyi mababa mnaojiandaa kwa kazi hiyo, sikilizeni vizuri, msijiangalie wenyewe, muangalieni Kristo ambaye anatupa wajibu. Na wajibu wa kwanza ni kumtangaza yeye. Pamoja na mengine yote mtakayofanya, utume wenu wa kwanza ni kumtangaza Kristo, watu wamjue, wampende, wapate kuokoka. Huo ni utume ambao ni mzito tuliokabidhiwa. Anaendelea kusema aya 28, jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilinda kanisa lake Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe. Anatukumbusha na anatufundisha kundi tulopewa sio watu wetu, ni watu wa Mungu. Sisi tumepewa jukumu la kuliongoza.
Ni watu wake ambao ye mwenyewe Kristo amewanunua kwa damu yake, damu yake ya thamani, kwa mateso, kifo na ufufuko wake. Anapotuweka katika madaraka haya, anataka tulichunge na tulitunze kundi hili kwa hali yetu yote. Sehemu nyingine Kristo alisema kuhusu wachungaji wa mshahara na wachungaji wale wasio wa mshahara. Sisi tutafute kuwa wachungaji kama Kristo na sio wachungaji wa mshahara. Tutafanikiwa haya ikiwa tutajiwekea Kristo mbele yetu, yeye awe kiongozi wetu, yeye awe msaada wetu, tukijiunga naye, tukijiunganisha naye daima kwa sala zetu za daima. Anaposema mjichunze nyinyi na kulichunga kundi, Paulo anaendelea, najua kuwa baada ya kuondoka kwangu mbwa mwitu wakali wataingia kwenu, wasilihurumie kundi. Tunashuhudia dunia ya leo inavyoendelea kulisakama jina la Yesu. Bado kuna wengi wasingependa jina hilo litajwe wala lisikike, na wapo wanaoeleza jina hilo kwa mafundisho ambayo sio sahihi sana. Tuwe macho. Tutajuaje sisi kulitunza kundi hilo? Ni pale tunapoendelea kujiunganisha na yeye kuhani mkuu, na yeye atatupa hekima yake, atatupa nguvu zake za kuweza kulichunga kundi hili. Tena katika ninyi wenyewe anasema watainuka watu wengine nao watakaopingana na mafundisho yake. Tumeshuhudia kanisa linavyoteswa na linavyoteseka sehemu mbalimbali ya dunia, na wengine wakidhulumiwa kwa sababu tu ya imani ambayo ameipokea. Tuwe macho, tuwasaidie Wakristo wetu kwanza wamjue vizuri Kristo huyo. Haitoshi kununua Biblia na kuisoma, tuwasaidie kuisoma vizuri na kuielewa ili waweze kweli daima kumkiri Kristo ambaye amewanunua au ametununua kwa damu yake ya thamani sana, kwa mateso, kifo na ufufuko wake. Anatoa na maelezo. Kwa hiyo kesheni, kwa hiyo kesheni. Kutunza kundi la Bwana linataka uvumilivu, linataka juhudi, inataka jitihada. Tusilale, tusijilegeze, tusimuache, daima tumweke mbele yetu, naye mwenyewe atatueleza. Nimalizie kwa sala hii ambayo Paulo amesema katika aya 32. Basi sasa nawaweka katika mikono ya Mungu na kwa neno la neema ambalo laweza kuwajenga na kuwapa urithi pamoja na wote waliotakaswa. Endeleeni kumwomba Mungu, endeleeni kumtangaza, naye atawajalia nguvu na baraka zake muweze kutekeleza utume wake vizuri.
Ndugu zangu, sasa yanafuata matendo mawili kwa hawa maaskofu wateule kukiri imani ya Kanisa Katoliki, imani ambayo daima itawakumbusha kufanya utume wao kwa hofu ya kukengeuka kiimani, lakini pia watakula kiapo cha uaminifu. Kiapo hicho cha uaminifu kwa ajili ya kanisa na kwa Baba Mtakatifu na katika ushirika wa kazi za kichungaji na maaskofu wenzao, lakini pia kwa ajili ya utumishi kwa taifa la Mungu na kwa kulinda mali za kanisa.
Baba Shao. Katika kanisa, andika kwanza kabisa jina lako. Andika jina tu. Hebu uandike, halafu ndio utaanza kutoa kiapo.
Mimi Padre Henry Mchamungu, kwa imani thabiti ninasadiki na kuungama yote na kila moja ya yale yaliyomo katika kanuni ya imani, yaani nasadiki kwa Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na dunia na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Nasadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote. Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Alishuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake Bikira Maria akawa mwanadamu. Akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akateswa, akafa, akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu, kwa hukumu wazima na wafu, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana na mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Nasadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, na ungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina. Aidha, kwa dhati kabisa nakiri na kushika mambo yote ya pamoja na kila moja peke yake yanayohusu mafundisho ya imani na desturi ambazo zimeamriwa na kanisa kwa maamuzi rasmi au yaliyoagizwa na kutangazwa na ualimu wa kawaida wa kanisa au yale yanayotolewa na kanisa lenyewe, hasa mintarafu fumbo la Kanisa Takatifu la Kristo, sakramenti zake, sadaka ya misa takatifu na uhalifa wa Baba Mtakatifu Askofu wa Roma.
Sasa simama pembeni. Jina, Saidi, tarehe. Simama. Jina,
Mimi Padri Henry Mchamungu niliyeteuliwa kuwa askofu msaidizi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, nitakuwa daima mwaminifu kwa Kanisa Katoliki na kwa askofu wa Roma, ndiye mchungaji wake mkuu, tena wakili wa Kristo, halifa wa Petro mtume katika ukuu wake. Nitakuwa pia mwaminifu kwa urika wa maaskofu. Nitajali utekelezaji huru wa mamlaka makuu ya Papa kuhusu kanisa ulimwenguni kote. Tena nitajibidisha kuhifadhi na kupigania haki na madaraka yake hayo. Nitazitambua na kuzilinda haki na nyadhifa za wajumbe wa askofu wa Roma, kwa maana hao huwakilisha nafsi ya mchungaji mkuu mwenyewe. Nitajitahidi kwa bidii kubwa kuzitekeleza kazi walizokabidhiwa maaskofu, yaani Kulifundisha taifa la Mungu, kulitakatifuza na kuliongoza. Hayo nitayafanya nikiunganika na kichwa cha urika wa maaskofu, nikiunganika pia na maaskofu wengine wote katika umoja wa hierarkia. Nitaulinda umoja wa kanisa ulimwenguni. Kwa hiyo nitajishughulisha kwa bidii ili hazina ya imani tuliyoipata kutoka kwa mitume itunzwe safi na kamili. Nitautunza pia ukweli ulio lazima kusadikiwa na kutekelezwa kimaadili. Huo ukweli nitauangalia ufundishwe na uelezwe kwa wote kama anavyoeleza Mwalimu Mama Kanisa. Lakini waliopotoka katika kazi nitawaonyesha moyo wangu wa kibaba na nitatumia misaada yote mpaka waufikie ukamilifu wa ukweli Katoliki. Nikijiwekea Kristo kuhani mkuu wa milele mbele ya macho yangu kama mfano wangu, nitaishi kamilifu na kitakatifu. Tena nitautimiza utumishi wangu niliokabidhiwa jinsi hii, hata nionekane kielelezo kamili cha kundi langu, niweze kuwaimarisha waamini katika njia ya ukamilifu wa Kristo. Nitahifadhi nidhamu inayohusu kanisa kwa jumla na nitasisitiza kwa busara yote ili sheria zote hasa zile za kitabu cha sheria za kanisa zishikwe. Papo hapo nitaangalia daima ili mazoea mabaya yasijengeke, hasa kuhusu utumishi wa neno na kuhusu maadhimisho ya sakramenti. Nitashughulikia kwa uangalifu mali ya kanisa, hasa mali ile iliyowekwa kwa kuendeshea ibada takatifu na ile kwa ajili ya riziki ya makleri na ya watumishi wengine wa kanisa. Nitatunza pia kwa bidii mali iliyotolewa kuendeshea utume na matendo ya huruma. Katika kutekeleza mujibu niliyokabidhiwa, nitawatendea kwa upendo wa pekee mapadri na mashemasi wote, maana hao wamewekwa kuwasaidia maaskofu. Watawa waume kwa wake watapata upendo kwa vile nao ni wasaidizi wa maaskofu. Vivyo hivyo nitajishughulisha sana kustawisha miito mitakatifu ili mahitaji ya kiroho ya kanisa yapatikane inavyotakiwa. Nitaitambua na kuikuza hadhi ya waamini walei, kwa maana wana sehemu yao ya pekee katika utume wa kanisa. Naam, nitavitunza kwa jitihada kubwa vyama vilivyoundwa kuhifadhia na kuendeshea uenezaji wa habari njema kwa mataifa. Niitwapo kwenye mitaguso na kwenye shughuli nyingine za kirika nitahudhuria, isipokuwa nimezuiliwa au nitaitikia itakiwavyo. Wakati uliopangwa au kwa nafasi yoyote ya pekee nitatoa ripoti kuhusu kazi yangu ya kichungaji kwa Baba Mtakatifu na kupokea na kukubali maagizo na mashauri yake na kutekeleza kwa jitihada yote. Kwa hayo yote Mungu anisaidie na hizi Injili takatifu za Mungu ninazozigusa kwa mikono yangu.
Jina, sahihi, tarehe 20 Dar es Salaam.
Mimi Padre Stefano Lameki Musomba OSA, kwa imani thabiti ninasadiki na kuungama yote na kila moja ya yale yaliyomo katika kanuni ya imani, yaani nasadiki kwa Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na dunia na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Nasadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote. Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Alishuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake yeye Bikira Maria akawa mwanadamu. Akasulibiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akateswa, akafa, akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu wa hukumu wazima na wafu, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Nasadiki kwa kanisa moja Takatifu Katoliki la Mitume. Naungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina. Aidha, kwa dhati kabisa nakiri na kushika mambo yote ya pamoja na kila moja peke yake yanayohusu mafundisho ya imani na desturi ambazo zimeamriwa na kanisa kwa maamuzi rasmi au yaliyoagizwa na kutangazwa na ualimu wa kawaida wa kanisa au yale yanayotolewa na kanisa lenyewe, hasa mintarafu fumbo la Kanisa Takatifu la Kristo, sakramenti zake, sadaka ya misa takatifu na uhalifa wa Baba Mtakatifu Askofu wa Roma.
Sahihi, sahihi.
Mimi Padre Stefano Lameki Musomba OSA niliyeteuliwa kuwa askofu msaidizi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, nitakuwa daima mwaminifu kwa Kanisa Katoliki na kwa askofu wa Roma, ndiye mchungaji wake mkuu, tena wakili wa Kristo, halifa wa Petro mtume katika ukuu wake. Nitakuwa pia mwaminifu kwa urika wa maaskofu. Nitajali utekelezaji huru wa mamlaka makuu ya Papa kuhusu kanisa ulimwenguni kote. Tena nitajibidisha kuhifadhi na kupigania haki na madaraka yake hayo. Nitazitambua na kuzilinda haki na nyadhifa za wajumbe wa askofu wa Roma, kwa maana hao huwakilisha nafsi ya mchungaji mkuu mwenyewe. Nitajitahidi kwa bidii kubwa kuzitekeleza kazi walizokabidhiwa maaskofu, yani kulifundisha taifa la Mungu, kulitakatifuza na kuliongoza. Hayo nitayafanya nikiunganika na kichwa cha urika wa maaskofu, nikiunganika pia na maaskofu wengine wote katika umoja wa hirakia. Nitaulinda umoja wa kanisa ulimwenguni. Kwa hiyo nitajishughulisha kwa bidii ili hazina ya imani tuliyoipata kutoka kwa mitume itunzwe safi na kamili. Nitautunza pia ukweli ulio wa lazima kusadikiwa na kutekelezwa kimaadili. Huo ukweli nitauangalia ufundishwe na uelezwe kwa wote Kama anavyoeleza mwalimu Mama Kanisa. Lakini waliopotoka katika kazi nitawaonyesha moyo wangu wa kibaba, nitatumia misaada yote mpaka waufikie ukamilifu wa ukweli Katoliki. Nikijiwekea Kristo kuhani mkuu wa milele mbele ya macho yangu kama mfano wangu, nitaishi kikamilifu na kitakatifu. Tena nitautimiza utumishi wangu niliokabidhiwa jinsi hii, hata nionekane kielelezo kamili cha kundi langu, niweze kuwaimarisha waamini katika njia ya ukamilifu wa Kristo. Nitahifadhi nidhamu inayohusu kanisa kwa ujumla. Nitasisitiza kwa busara yote ili sheria zote, hasa zile za kitabu cha sheria za kanisa, zishikwe. Papo hapo nitaangalia daima ili mazoea mabaya yasijengeke, hasa kuhusu utumishi wa neno na kuhusu maadhimisho ya sakramenti. Nitashughulikia kwa uangalifu mali ya kanisa, hasa mali ile iliyowekwa kwa kuendeshea ibada takatifu na ile kwa ajili ya riziki ya makleri na ya watumishi wengine wa kanisa. Nitatunza pia kwa bidii mali iliyotolewa kuendeshea utume na matendo ya huruma. Katika kutekeleza mujibu niliyokabidhiwa, nitawatendea kwa upendo wa pekee mapadre na mashemasi wote, maana hao wamewekwa kuwasaidia maaskofu. Watawa waume kwa wake watapata upendo kwa vile nao ni wasaidizi wa maaskofu. Vivyo hivyo nitajishughulisha sana kustawisha miito mitakatifu ili mahitaji ya kiroho ya kanisa yapatikane inavyotakiwa. Nitaitambua na kuikuza hadhi ya waamini walei, kwa maana wana sehemu yao ya pekee katika utume wa kanisa. Naam, nitavitunza kwa jitihada kubwa vyama vilivyoundwa kuhifadhia na kuendeshea uenezaji wa habari njema kwa mataifa. Niitwapo kwenye mitaguso na kwenye shughuli nyingine ya kirika nitahudhuria, isipokuwa nimezuiliwa au nitaitikia itakiwavyo wakati uliopangwa au kwa nafasi yoyote ya pekee. Nitatoa ripoti kuhusu kazi yangu ya kichungaji kwa Baba Mtakatifu na kupokea na kukubali maagizo na mashauri yake na kuyatekeleza kwa jitihada yote. Kwa hayo yote Mungu anisaidie na hizi Injili takatifu za Mungu ninazozigusa kwa mikono yangu.
Sasa baada ya matendo hayo ya kukiri imani na kuweka kiapo cha uaminifu kwa maaskofu wetu wateule Henry Mchamungu na Stefano Musomba OSA, sambamba na kuweka sahihi katika hati za kiapo na hati za imani, tutaendelea na ibada hii ya masifu, na mwishoni, mara baada ya sala, itafuata tendo la kubariki zana za kiaskofu, ikiwa ni pamoja na msalaba wa kiaskofu, pete ya kiaskofu, kofia ya kiaskofu, zuketo.
Ameutazama unyonge wangu. Moyo wangu wamtukuza Bwana.
Mungu Baba yetu amefanya nasi agano la milele. Kwa shukrani na imani tumuombe.
Uwaokoe watu wako, e Bwana.
Uwaunganishe Wakristo wote katika kundi moja, ili dunia ipate kumwamini Kristo uliyemtuma kwetu.
Wajalie neema rafiki zetu na wajuani wetu wote, na ueneze mapendo ya Kristo kati yao. Watulize walio mahututi, wajalie watambue mapendo ya wokovu wako.
Bwana uwabariki watu wako.
Wahurumie marehemu, wapate pumziko katika Kristo.
Bwana uwabariki watu wako.
Na sasa tusali kwa imani ile sala aliyotufundisha Bwana wetu. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovu.
kwa ibada yetu hii utukuzwe Mungu, wewe ambaye kwa ajili ya wokovu wetu uliutazama unyenyekevu wa Maria mtumishi wako, utuwezeshe kushiriki naye ukamilifu wa ukombozi wetu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele. Mungu Mwenyezi wa milele, tunakuomba uzibariki zana hizi za kazi za kichungaji na za cheo cha kiaskofu, ili yeye atakayezitumia apate tuzo la utumishi wake pamoja na Kristo kuhani mkuu na mchungaji mwema katika uzima wa milele. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Baada ya baraka hiyo katika zana za kichungaji na cheo cha kiaskofu, naomba tuketi kwa matangazo machache. Kwanza, tunapenda kuwakumbusha mapadre kwamba katika ibada ya uaskofisho kesho saa 3 kamili pale kwenye viwanja vya Msimbazi itakuwa ni mavazi mekundu. Ni sikukuu ya Mtakatifu Mathayo Mtume. Hivyo mapadri na wale wanaopenda kuvaa kufanana na mapadri ni mavazi mekundu. Pili, baada ya adhimisho hili kutakuwa na chakula cha jioni katika ukumbi wa nyumba ya Mtakatifu Yosefu ghorofa ya 3, ambapo Mababa maaskofu pamoja na masista na mapade wanaohudumu katika kanisa kuu, lakini pia kwa mapade wengine na mashemasi, tutaenda katika ukumbi wa parokia ulio pembeni ya sakristia ghorofa ya kwanza. Naona matangazo haya ya chakula yameishia hapo. Tumsifu Yesu Kristo. Na sasa inafuata baraka ya mwisho.
Bwana awe nanyi. Jina la Bwana litukuzwe. Msaada wetu katika jina la Bwana. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Nendeni na amani.
Nimtume nani? Unitume mimi. Nimtume nani? Unitume mimi, nitume Bwana. Nitakwenda kutangaza neno lako wewe, mataifa yasikie yakupate wewe. Unitume mimi, nitume Bwana. Ningali tumboni mwa mama yenu naliwatakasa, naliwaita ili muwe mitume wangu. Nimtume nani? Unitume mimi, nitume Bwana. Nimtume nani? Unitume mimi, nitume Bwana. Nitakwenda kutangaza neno lako wewe, mataifa yasikie yakupate wewe. Unitume mimi, nitume Bwana. Nitakwenda kutangaza neno langu, msiogope kwa ajili ya hao,
Zoom.